Wawakilishi wodi katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia wameanzisha mchakato kulitaka bunge la kitaifa kuunda sheria ya kutenga pesa za hazina ya ustawi wa wodi. Wanasema kwamba hatua hiyo itasaidia pakubwa kusimamia miradi ya maendeleo mashinani na kuleta usawa wa maendeleo katika wodi zote nchini. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Wawakilishi wadi hawa wanasema kwamba wakati ambapo bunge la kitaifa linajadili hoja ya kuhakikisha kwamba fedha za hazina ya maeneo bunge inaingizwa katika katiba, pia wahakikishe kwamba wao pia wanapata hazina ya maeneo ya wadi katika maeneo ya mashinani, kwani wengi wanakabiliwa na wakati mgumu kutekeleza miradi ya maendeleo katika wadi zao.
But utakumbuka kwamba hatutakuwa tunafanya kazi zetu kama mgao wote kamili huo katika mikono ya gavana. Ni lazima to realize devolution. And mimi na amani najua kwamba the center for devolution lazima ikuwe ni ward, sio hata ikuwe constituency. For us, for Kenyans to actually realize devolution, if actually the country is actually serious to realize devolution, the center for devolution should be a ward.
Hii mambo ya ward specific waweze kuifanya iweze kuwa halali, so that at least devolution inamaanisha kwamba pesa ikitoka isifike tu kwa county na nakwama, lazima iingie kwa ward level, na waweze kutengeneza, watengeneze vizuri kama mambo ya structures ili ward level iweze kuwa na kiti kama ya CDF.
Kwanza watakuwa wamemsaidia governor kumpunguzia mzigo wa huko chini. Yeye atakuwa anashughulika na mambo mengine ya hapa juu. Atakuwa anahakikisha upande wa urban centers zinaendelea vizuri, na kule chini ma MCA watakuwa wanahakikisha zile rural areas wanashughulikia vilivyo.
Uchumi haiwezi kuwa upande moja ndio iko mbaya na upande mwingine iko mzuri. Hawa pia wana majukumu kama mbunge wa bunge la kitaifa, lakini pia anahitaji kuwa na uwezo wa kusema na watu yake. Mara nyingi anapotembea na watu katika ward, watu wananchi wanahitaji.
Mimi naonelea kwamba ile mpangilio ambaye tuko naye saizi kwa serikali kuu na kwa county governments iko sawa sawa, kwa sababu miradi mingi ambayo inafanywa hata ndani ya hizo wards inafanywa na county government. Kwa hivyo sioni haja ya kuwa na ward specific ambaye hiyo pesa itaingia kwa mifuko ya watu, na badala waitumie kwa ile kazi ambayo inatakana kufanya, waitumie kwa njia ambaye ni ya kujinufaisha wenyewe.
La kusubiriwa ni je, bunge la kitaifa litaipa kipaumbele mswada ambao wawakilishi wadi wamependekeza ili kupata fedha za hazina ya maeneo ya wadi katika kaunti, ndiposa waweze kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo ya mashinani. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.